Okay, STL Media Tanzania, usiache pia kushare, kusubscribe pia na kulike. Mimi ni YG. Za motomoto hii hapa nakusogezea zile ambazo zime make headline. Hivi ulishawahi kufahamu ya kwamba watu wafupi huishi miaka mingi sana kuliko watu warefu? Hapo utakuwa unajiuliza sana ni kwa sababu gani? Kwa mujibu wa tafiti unaonyesha kuwa watu wafupi wana uwezekano mkubwa wa kuishi maisha marefu kuliko watu warefu. Maisha nielewa bana, sababu kuu inayotajwa kuwa ni miili yao na seli chache zaidi na inayopunguza hatari za kupata magonjwa kama saratani ambao huathiri zaidi watu wenye idadi kubwa ya seli mwilini. Umeshanielewa bana. Pia bana, ongezeko la urefu wa inchi 4 huongeza hatari za kupata magonjwa wa wastani wa asilimia 10. Ushai kuwaza kitu kama hicho? Anyway, hii ina maana kuwa kadiri mtu anapokuwa mrefu ndivyo uwezekano wa kupata maradhi mbalimbali ikiwemo saratani huongezeka. So shout out pia kwa watu wafupi wote bana duniani bana, lakini pia shout out pia kwa watu warefu. Okay, wewe unaonaje pia kuhusiana na huu utafiti? Kuna ukweli wote ndani yake ya kwamba katika jamii yako inakuzunguka watu wafupi huwa wanaishi kipindi kirefu kuliko watu warefu ama inakuwaje? Utafiti mwingine pia kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins uliogundua kwa kila ongezeko la sentimita 10 kwenye urefu inaongeza hatari ya saratani ya tumbo mpana kwa asilimia 14. Hapo bado tunadili na watu warefu bana. Watu warefu bana design kama mtupe pia experience, labda kuna magonjwa nyemelezi huwa zinawafuatilia sana kwa watu warefu. Hii hapa ni STL Media Tanzania, itakiwa ufahamu zaidi za motomoto. Hii hapa endelea kuishi nayo. Mimi naitwa YG, usiache pia kushare, kusubscribe pia na kulike. Cheers.